Naomba tukumbushane kidogo kile kipindi cha COVID-19 wakati ndo inaanza kwa nchi yetu ya Tanzania, yani East Africa tuseme, kwa sababu maisha yetu mengi yanaendana. Kipindi kile watu wengi walipoteza kazi, watu wengi biashara zao zilifungwa, na wengi hawakuwa na pesa ya dharura. Ni kipindi ambacho wengi wetu tumepitia maisha magumu sana kifedha. Ni wachache sana ambao walikuwa wanaishi maisha yale yale. Yaani mimi mwenyewe kipindi kile maisha yalikuwa magumu sana kwa sababu sikuwa na pesa ya dharura ya kunitosha. Na pia ni ugonjwa ambao ulikuja, hamna aliyetegemea kama unaweza ukaja. Na hakuna ambaye alitegemea kama unaweza ukaja kwa namna ile. Hasa imagine kuna watu hatukuwa na akiba, hatuna kazi, alafu kazi tumepoteza, alafu tuna familia, unaishije? Kile kipindi ndo ilikuwa wake up call kwangu. Na pale ndipo nilipoanza kufuatilia, kujifunza na kuwaje na sustainability kwenye masuala ya pesa, at least kuwa na pesa ya kuweza kujikimu mimi mwenyewe na familia yangu, nisianze kukopa pesa ya chakula, kwa sababu kuna hali utajisikia vibaya, una familia, una watoto, alafu unaenda kwa mtu kukopa hela ya chakula. Ni ngumu, yani kwenda kukopa kwa mtu ambaye ana utimamu ni ngumu, anaenda kukopa basi tu, inatubidi kwenda kukopa, lakini tulitamani tusingeenda kukopa. Pale ilinipa darasa kubwa. Nadhani hata wewe ulipitia hicho kipindi. Sijui kwa baadhi ambao walikuwa na akiba walikuwa na uelewa tayari, haikuwa shida sana kwao kwa sababu walipunguza kidogo tu matumizi, lakini pesa ilikuwepo. Lakini sisi wengine akiba hatuna, hata ukituambia tupunguze matumizi tunapunguzaje? Hata hiyo ndogo ya kutumia matumizi madogo hatukuwa nayo. Maisha yalikuwa magumu sana kwa Watanzania wengi. Naomba ile itukumbushe kwamba dharura zipo, zinatokea na hazina taarifa, ndio maana zimeitwa dharura. Kwa kuwa dharura zipo, ni lazima tujitathmini na kujiweka sawa na kuhakikisha, je, dharura ikitokea ninatokaje tokaje? Lazima tujiweke sawa ndugu zangu. Ni lazima tuanze kujifunza haya masuala ya kuweka akiba, kuwekeza. Yaani pesa tunatakiwa tuielewe vizuri sana. Usipoielewa vizuri sana pesa, maisha yako yatakuwa ni yale yale. Kwenda kukopa jamani ni kwenda kujidhalilisha. Hatupendi kukopa kwa sababu ukienda kukopa hela kwa mtu atakuuliza shida yako. Na ili akukopeshe lazima awe ameisikiza shida yako, ameiona kweli ni kubwa. Sasa unaenda kukopa kwa mtu huyu, umeenda kumwambia shida yako. Amekwambia sina. Kaisikiliza shida yako mpaka mwisho. Alafu baadaye anakuambia sina hela. Unaenda kwa mwingine, unaenda tena kumsimulia shida yako. Ameisikiza shida yako mpaka mwisho, alafu anakuambia sina. Yaani umetangaza hiyo shida yako, kila mtu anakuangalia, yule ana shida hii, jamani yule ana shida, yule ameshindwa kumpeleka mtoto shule, yule wanaanza kukusema ulipeleka watoto shule za hela nyingi za nini? Si ungempeleka shule ya msingi? Kumbe ni kipindi hicho tu umekwama. Kwa hiyo tujitahidi kuweka pesa za akiba, tujitahidi kuishi kwa utaratibu, tujitahidi kuwekeza, kuhakikisha vyanzo vyetu vya mapato vinaongezeka, tujitahidi kuwa na matumizi ya nidhamu ili tuende nayo vizuri pesa. Kwa sababu pesa usipoenda nayo vizuri inapotea. Yaani hata tukikupa milioni 100 hapa ukakaa mwezi hujaipangilia, hujafanya nini, inaisha, inabaki historia. Inabaki story. Tumeona wengi ambao wamebaki na historia kwamba walikuwa na pesa lakini pesa zimewakimbia, sasa hivi hazipo tena. Tujifunze fedha jamani. Hii naiongelea sio theory, naongelea uhalisia. Yaani ukiona kitu na kisisitizo ujue mimi mwenyewe kilinilamba. Nikaona natakiwa nibadilike. Na masuala haya ya pesa yanawatesa hadi wasomi. Yaani hawa wasomi ma degree holder na wao pia wanateseka na haya mambo. Kwa sababu haya mambo ya kutunza akiba, sijui kufanyaje fanyaje, hayafundishwi kwa upana huo. Kwa hiyo hata wao wengi wao hawana elimu hii. Yaani kuwa msomi tu kusikuridhisha kwamba ninaweza nikatunza pesa. Tunawaona wasomi wengi wanaongoza kwa kukopa pesa za chakula. Tunawaona. Tunawaona wasomi wengi wanaishi maisha magumu. Ana kazi lakini pesa ile haitoshelezi. Tunawaona wasomi wengi hawajui kufanya budget. Tunawaona wasomi wengi hawajui kuwekeza. Yaani hatujui.